لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluh na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaanza halaka yetu maudhui mpya ya waja ambao Allah anawapenda. Aya ya leo ni aya ya mapenzi. Aya ya leo inatoka kutoka alqalb, kutoka kwenye moyo ili ifike kwenye moyo wako ewe ndugu yangu Muislamu. Aya ya leo inaingia katika mapenzi. Allah jalla jalaluhu amejalia alaka yetu sisi na yeye ni alaka ya mapenzi. Anasema yuhibbuhum wa yuhibbunahu, anawapenda na wao wanampenda yeye Allah. Ikiwa kuna kauli yoyote toka kuumbwa kwa Adam mpaka kutakaposimama kiyama iliyo na inayoeleza mapenzi, basi ni kauli ya Mwenyezi Mungu anayosema yuhibbuhum wa yuhibbunahu, anawapenda, yani Allah anawapenda waja wake nao wanampenda. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, atakayeacha miongoni mwenu dini yake, Fasawfa ya'ti Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbunahu, basi Mwenyezi Mungu atakuja leta watu anawapenda nao wanampenda. Basi Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao atawapenda nao watampenda. Adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin, wanyenyekevu kwa waumini na wenye nguvu juu ya makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigania jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wala yakhafuna laumata laim, wala hawaogopi lawama ya anailaumu. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo ndiyo fadhila ya Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na mwenye kujua. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atakaiacha miongoni mwenu dini yake, basi hivi karibuni Allah jalla jalalu, Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao atawapenda nao watampenda. Hii ndiyo maudhui yetu. Fasayati Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbunahu, basi Mwenyezi Mungu ataleta watu anaowapenda nao wanampenda. Fabismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza. Wa fil jannati naltaqi, na makutano yetu kesho insha Allah ni peponi, ni aljanna. Na Mtume asema man saala Allah aljanna thalatha marat, anaiomba pepo mara tatu, qalat aljanna, janna husema kwa lugha anayojua yeye Allah. Qalat aljanna allahumma adkhilhu aljanna, janna inamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu muingize peponi. Tunamuomba Allah atujalie sisi miongoni mwa watu aljanna, sisi na wazazi wetu, wake zetu, watoto wetu, jamii ya Waislamu na kila aliyetuombea tumuombee. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu yuwasema akianza sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hii ni nidaa, mwito. Allah anaita, Allah analingania, lakini kwa nidaa ya iman anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na siku zote jua Allah anaposema ya ayyuhalladhina amanu katika Qur'an, ya imma huwa ni maamrisho tuamrishwa au ni makatazo twakatazwa. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama tulivyosema, unapoambiwa huyu ni sahaba yake Mtume, huwa ni mtu ambaye ametamka shahadatain, shahada mbili, kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ama kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadur Rasulullah, na amemuona Mtume. Huyo ndio sahabi. Huyo Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Na unapomtaja sahaba yoyote unasema radhiyallahu anhu, kwa kumaanisha radhi za Mwenyezi Mungu simfikie. Asema alimjia mtu akamwambia, ahid ilayya ya Abdullah, ewe Abdullah niusie, nipe nasiha. Akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, idha sami'ta Allah yaqul, utakapomsikia Allah yasema ya ayyuhalladhina amanu, basi sikiza kwa makini, tuliza masikio yako. Fa innahu khairun yu'maru bihi au sharrun yunha anhu, basi jua ya imma Huwa ni kheri unaamrishwa au kuna shari unakatazwa. Fa idha amaraka faf'al, anapokuamrisha basi tenda hivyo maamrisho, na anapokukataza basi jikataze na epuka hayo makatazo. Najua kuwa Allah hakuamrisha ila kwa jambo ambalo lenye kuwafaa, jambo zuri lililo na kheri nao, na hakuwakataza ila huwa jambo lina shari nao. Huwa ni jambo ambalo lina bishara au ni jambo ambalo lina makatazo. Allah anaposema ya ayyuhalladhina amanu, huwa anaamanisha, anawanadi hao mu'minin kwa kuwa wao yu'minuna billahi rabba, wanamwamini kwa Mwenyezi Mungu ni Allah, ni mtukufu yeye, ni mlezi Allah, wa bi Muhammadin rasula, na wanaamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume aliyetumwa na Allah, na Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Na Muislamu ajue kuwa anapoamrishwa, anaponadiwa anasikiza, anapoamrisha anatii, anapokatazwa anajiepusha, anaponeemeshwa na Mwenyezi Mungu anamshukuru Allah. Anapokupa neema shukuru, na yanapokujia mambo, matatizo, mitihani, misukosuko, basi unakuwa na subra. Asiyekuwa Muislamu haingii kwenye kauli ya ya ayyuhalladhina amanu. Sasa Mwenyezi Mungu, hizi ni daat za ya ayyuhalladhina amanu katika Qur'ani ziko 90. Mwenyezi Mungu amezikusanya katika kitabu chake. Ya ayyuhalladhina amanu ziko 90 katika Qur'an, katika sura tofauti, katika juzuu tofauti. Tunarudi katika aya tuliyoianza. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbunahu, basi Mwenyezi Mungu atakujaleta watu anaowapenda nao wanampenda. Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao atawapenda nao watampenda. Katika aya hizi sita, katika hii aya tuliyoisoma ambayo iko katika Suratul Maida aya 54, ina sifa sita ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza. Yuhibbuhumullah, Allah anawapenda, wa yuhibbuna Allah, na wao wanampenda. Adhillatin ala almu'minin, ni wanyenyekevu kwa waumini. A'izzatin ala alkafirin, wenye nguvu juu ya makafiri. Tutaendelea kuieleza tena aya hii katika darsa ijayo. Twamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu, au aghufirie amwati wetu, na inshallah atujalie miongoni mwa wale ambao watakuwa watanadiwa udkhuluha bisalamin aminin, iwe watakuwa wananadiwa waingie kwa amani katika aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق.
لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.